Wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha. Bahati nzuri sana leo nimemtembelea mzee wangu Mohamed Said, na jana kama unavyoweza kufahamu kuna mjadala ambao umejitokeza baada ya Yanga kuonekana wakichangia kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 100 katika kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Na kwenye mijadala kuna watu ambao wanaanza kusema kwamba Yanga ni jambo gumu sana kujitenganisha na CCM kwa sababu walikuwepo enzi za harakati za uhuru, kwa maana walikuwa pamoja na chama cha TANU kwa maana ya CCM kwa sasa hivi. Kwa hiyo hoja hiyo watu wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba walikuwa wako sahihi kwa maana ya kihistoria, lakini kisoka wengi wanasema kwamba sio sahihi. Na niko na mzee wangu hapa nimemtembelea kwa nataka tufahamu historia hasa ya Yanga na Simba pia katika harakati za uhuru na hichi ambacho amekifanya. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Nimekuvamia tena siku nyingine.
Karibu, hujanivamia bwana, karibu nyumbani kwako. Kwanza kuja sikiza, Victor, nikuulize. Leo umevaa Adidas kwa sababu unakuja kuniuliza habari ya watu wa michezo au unapenda hiyo brand, unaipenda Adidas?
Kikweli mimi kwenye mavazi huwa naangalia kitu ambacho kinanipendeza nikivaa basi.
Sio kwa sababu leo unakuja kunihoji habari ya vyama klabu za mpira hapana.
Yawezekana pia na hiyo, yawezekana na hiyo pia.
Sasa haya. Kwanza nikuona unaijua historia ya Adidas?
Adidas? Hapana, sijui.
Basi. Sasa mimi nitakupa kidogo afu mwenyewe utakwenda kwa Professor Google utizame.
Ehe.
Hii Adidas hiyo ilikuwa ni Eddie Sadler. Hawa walirithi kutoka, ni ndugu wawili walirithi kutoka kwa baba yao. Vitu vya michezo wakagombana kama kawaida ya mali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakaamua kugawana. Sasa mmoja akaja na hii Adidas ile Eddie Sadler, mwingine akaamua kuleta brand ya Puma.
Oh.
Puma unajua?
Puma naijua.
Lakini haishinde Adidas imekuwa maarufu mno.
Kweli.
Makuzama Olympic, ukienda kwenye World Cup Adidas zinatamba.
Yeah, kweli. Kweli.
Alafu Puma umaarufu wake mkubwa ulikuja ndo kiatu ambacho alikuwa anavaa Pele.
Oh, Puma. Ehe.
Sasa usivae tu unataka kujua hii nimevaa inaashiria nini. Sasa narudi kwenye swali lako. Unajua Victor, historia ya kudai uhuru wa Tanganyika si historia ya maskhara. Kwa si historia kila mtu awe anachomeka kitu chake, kila mtu anachomeka kitu chake. Tumepata kusikia hapa akisema kuwa imekuwa jambo la kawaida. Imekuwa jambo la kawaida, manake tena halina ubishi kuwa watu wanaaminishwa kuwa Yanga walipigania uhuru wa Tanganyika. Si kweli. Na nishafanya vipindi kama viwili vitatu. Wewe hujapata kunioji kusaidia.
Nadhani hatuja kufanya kwa undani zaidi.
Jambo la kudai uhuru wa Tanganyika si jambo la maskhara kwa kila mtu aweza kulikimbilia, ilikuwa jambo la hatari. Na sasa lawama sijui tuwatupie CCM, kwa sababu CCM ndio kwanza wao walifanya juhudi ya kuandika historia ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1981, na walitengeneza jopo zima. Na katika jopo lile mimi ninawajua watu wawili walioshiriki katika lile jopo. Mmoja, watatu ninawajua vizuri. Mmoja alikuwa ni binti ya kiongozi mkubwa sana katika TANU, babake toka siku ya kwanza yupo. Wa pili nitamtaja jina, akiitwa Hassan Upeka.
Hassan Upeka.
Hassan Upeka mimi namuita kaka kwa sababu ni mtu wa Dar es Salaam. Mimi namjua toka nakuwa namuona, na yeye alikuwa akifanya kazi usalama ndani ya TANU.
Okay.
Na mwenyewe anasema mimi nimemaliza darasa la 10 Tabora School mwaka 56. Nimerudi Dar es Salaam TANU wakanidaka. Na hawakutaka afanye kazi yote isipokuwa ya ukachero. Na mpaka uhuru unapatikana alikuwa kachero.
Sawa kabisa.
Na kwenye kitabu changu cha Abdu Sykes, kitabu kila siku tunakitaja hiki.
Oh, okay, sawa.
Mimi nilimhoji.
Okay.
Na ilikuwaje? Alinikuta siku moja nimekaa Saigon Club pale, club maarufu ya Saigon. Tunazungumza habari ya historia ya TANU. Wakati huo kisha staff na akaja akakaa akatusikiliza. Ni mtu mkimya, huwa si mtu wa kusema. Nadhani labda kutokana na ile mafunzo. Yeye ni zaidi kusikiliza kuliko kusema. Tumaliza, akaniambia Mohamed njoo. Akasema Tadeo sana. Akasema naandika kitabu. Nikamwambia naandika. Akaniambia kesho njoo ofisini kwangu tuzungumze. Kama angeniita wakati upo kwenye kazi ningesema subhanallah, sasa nimejitafutia matatizo sasa. Alikuwa na ofisi, alipoacha kazi alifungua ofisi mtaa wa Mvita.
Okay.
Nikaenda pale ofisini kwake. Akaniambia kuna mambo mengi sana watu hawajui kuhusu historia ya TANU. Mimi akaniambia nilikuwa kwenye jopo la kuandika historia hiyo. Na kiongozi wetu wa jopo alikuwa Dr. Mayanja Kiwanuka. Mimi nilileta notes ambazo nilichukua katika mahojiano yangu, yani yeye Hassan Upeka na Abdu Sykes.
Okay.
Mwambia kaka Abdu, hebu tuambie TANU mlivyoiunda ilikuwaje? Anasema Abdu akanieleza kila kitu. Mimi nikaleta zile notes. Mimi si historia TANU.
Yeah, kweli.
Maki kadi ya TANU Abdu namba 3. Na kadi namba 2 ya mdogo wake Ali. Na African Association ambayo inaweza taa chama umeanzisha baba yao. Sasa watoto wataacha kuijua TANU vizuri na African Association.
Na lazima ajue.
Anasema Dr. Kiwanuka akaniambia bwana, historia hii haina uhusiano wowote na Abdu Sykes. Sasa ndio akaniambia. Kwa hiyo mimi maelezo yangu yale, zile notes, maelezo ambayo yalikuwa kwenye notes yale hayakuchukuliwa. Na ndio ikaandikwa historia, ndio hii unaiona leo, ambayo wewe pale ulipokuwa unazungumza jana unasema mambo mengi hayajakuwa sawa, na mimi nakuunga mkono. Sasa basi mimi ndio niliitengeneza ile maktaba ya TANU Dodoma.
Okay.
Mimi na Ditopile ndio tulianzisha ile.
Okay.
Nitakupa majina haya, nenda Dodoma na mimi nitawapigia simu wakufungulie maktaba ile na wakupe mafaili usome. Yale aliyoniambia pale hata sijakwenda Dodoma yalikuwa mambo makubwa. Nikamwambia kaka Upeka, haya maneno leo umeniambia mazito haya, na kama mimi nitaenda kwenye kitabu watu wataka kujua nani kakuambia maneno hayo, nikutaje kama wewe ndio umenieleza? Sasa bila wasiwasi wote nitaje. Sasa kilipoandikwa kitabu cha historia ya TANU, maarufu kitabu hichi kimechapwa mwaka 1981, kimeandikwa na wataalamu wa Kivukoni, ndio hawa niliokutajia. Ikaja historia ambayo hata kwenda kuwahoja kina Sykes wenyewe walioanzisha haya mambo, waliompokea Mwalimu Nyerere, hawakwenda. Na ndio leo tuna matatizo haya, Victor.
Oh.
Ndio leo tuna matatizo haya. Lakini ngoja nikwambie kwa nini imekuja kuwa Yanga wanajinasibu na TANU. Wakati ule kudai uhuru hakuna mtu alikuwa anapinga TANU bwana. Kwa zile 58, upinzani wa TANU ulikuja 58 baada ya kura tatu, ndio kuna watu wakubaliana na ile kupiga kura tatu ile hawakukubaliana, ndio wakatoka. Mtemvu akatoka akaanzisha chama chake cha Congress, na wengine wakatoka wakaanzisha AMNUT, All Muslim National Union of Tanganyika.
Lakini kabla ya hapo kila taasisi yeah.
Kila mtu, wote walikuwa TANU, wote, hata hao Sunderland hao, wote watu wa TANU hao. Hata hao Yanga wote watu wa TANU. Lakini kwa nini Yanga wao wakajitokea zaidi kujinasibu? Nitakueleza. TANU ndo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54. Chama lazima kiwe na kadi.
Ya kweli.
Kadi 1000 za kwanza alinunua Ali Sykes kutoka mfukoni kwake. Sasa hii aliyosema unaweza kupata kwenye kitabu cha Judith Listowel. Nacho hapa sijui kiko wapi. Anaeleza Hii historia ya kadi ya tano na Judith Listowel kaelezwa na yeye mwenyewe Ali Sykes. Huyu Judith Listowel alikuwa ni mama wa Kiingereza huyu. Katoka Uingereza kaja Tanganyika kuandika historia ya tano, katika kitabu The Making of Tanganyika.
Okay.
The Making of Tanganyika.
Tanganyika.
Na mwenyeji wake hapa alikuwa nani? Ali Sykes. Na ndo alimpitisha kwa watu wote mpaka kwa Mwalimu Nyerere. Akawa na wahoji wale historia ya Tanganyika. Sasa Ali Sykes na kaka yake Abdu Sykes, hawa walikwenda kupigana Bama, vita vya pili vya dunia. Na walipomaliza marudi salama, Waingereza walijenga hapa wanaita Tanganyika Legion, kama klabu ya wale askari waliopigana Bama, mahali pao ambapo wanaweza kukaa wakaburudika na nini. Na ulikuwa ni mradi vile vile, ulikuwa na nyumba za kupangisha na mambo mengi tu. Akachukua kadi yake ya Tanganyika Legion ile akaitizama. Kutokana na kadi ile akasanifu kadi za tano, akachora kadi za tano, akaweka ile rangi ya kijani ile kwa ajili ya nchi, akaweka rangi nyeusi kwa ajili ya sisi, na ile njano kwa ajili ya madini.
Okay.
Akachukua zile kadi akawapa Print Pack. Print Pack ilikuwa kampuni ambayo ilikuwa inachapa gazeti la Tanganyika Standard, ambayo baadaye tena ikaja kuwa ndio Daily News. Wakachapa kadi 1000. Alafu akachukua mkopo kwenye chama chake cha wafanyakazi wa serikali kilikuwa kinaitwa Tanganyika African Government Servants Association. Akakopa pesa nyingine, akachapa kadi 2000. Jumla zikawa kadi hizi 3000.
3,000.
Sasa Ali Sykes akaandika kadi namba moja akampa Julius Nyerere, Territorial President. Kadi namba 2 zile sasa zimekuwa mnada zile.
Okay.
Anatoa dau kubwa ndo anapewa kadi ya mwanzo mwanzo.
Ya mwanzo mwanzo.
Ali akatoa pesa nyingi akachukua kadi namba 2 akajiandikia. Maana mimi nilimuuliza baada ya mwalimu.
Baada ya mwalimu.
Kadi namba 3 Abdu Sykes ya kakake. Nikaanza, baba, mbona wewe umechukua kadi ya mwanzo kabla ya kakako? Akasema tulifanya mnada. Mimi nilitoa pesa hela nyingi kumshinda bwana Abdu. Kwa hiyo nikachukua kadi namba 2.
Walikuwa zinunua.
Kazi nunua.
Ehe.
Kadi namba 4 akachukua Dossa Azizi. Wote watu wa mapesa hawa. Dossa Azizi. Huyu ambaye unasikia mtoto wa Azizi Ali. Watu tajiri toka zizo.
Okay, sawa.
Kadi namba 5 akachukua Dennis Pombea. Huyu alikuwa Mnyasa huyu. Alikuwa meneja wa Anatoglo Hall.
Yes. Oh.
Na amesaidia sana kwenye harakati za uhuru. Yeye ndo alikuwa akiwapa ukumbi pale tano kufanya shughuli zao.
Ah. Okay.
Kadi namba 6 Dome Okochi Budohi. Bwana Okochi Budohi mimi nimezungumza naye uso kwa macho Nairobi. Mwaka akinijua toka udogo wangu, akiwajua wazee wangu toka udogo wangu Nairobi mwaka wa 72. Wala wakati huo nilikuwa sina mpango wowote wa kuandika.
Vitabu.
Lakini nilikuwa na yeye aliniuliza maswali mengi sana, fulani yuko na mbuyu kafa huyu hai. Ndio akanieleza, oh, Mohamed, sisi pale tulifanya harakati nani za tano ni ndio nikajua hiyo. Na nazo picha nimepiga naye. Si kama maneno ya kusema hivi vitu, kuna ithibati, kuna shahidi. Sasa ile kadi walipoanza kuzitoa zile kadi, Yanga wameona zile kadi kuna kijani pale. Na Yanga siku zote jezi yake yeye anavaa kijani. Sunderland wapinzani wao wa jadi wao wanavaa nyekundu.
Nyekundu.
Bahati mbaya sana, rangi nyekundu ndio rangi ya Union Jack, bendera ya Mwingereza. Unajua hizi bendera zina majina yao, zina majina.
Oh.
Bendera zina majina.
Okay.
Bendera ya Mwingereza inaitwa Union Jack. Bendera ya Marekani inaitwa Star Spangled Banner.
Okay. Star zile nyota zile.
Nyota zile 50 na ngapi sijui za zile nchi zoungana.
Yeah.
Sasa Sunderland watasema nini na wao kwenye kadi ya tano rangi yao haipo? Afu baya zaidi, Baya zaidi, rangi nyekundu, rangi ya Sultani wa Zanzibar. Wana bahati mbaya kweli kweli. Eh? Sasa wao watani wa jadi hawa lazima wataniane. Sasa nini nyinyi vibaraka juu ya gereza? Unaona hata rangi yenu nyinyi nyekundu nyinyi. Vibaraka wakubwa nyinyi. Sasa Sadari na kasi sasa watu tuambie jambo gani sisi watu wakomeshe. Nyinyi wauza samaki nyinyi, kwa sababu pale Kariakoo Market pale. Palikuwa na, pale pana historia pale.
Oh.
Sana. TANU bwana imejengeka pale pale. Pale Market Master unajua alikuwa nani pale? Kwanza alikuwa mzungu anaitwa Brian Hodges, Mwingereza huyo. Hapo toka Brian Hodges ile nafasi akachukua Abdul Sykes. Abdul Sykes secretary wa Tanganyika African Association wa TAA. Alafu vile vile akaja kuwa acting president wa TAA.
Sawa kabisa.
Rafiki ya Nyerere alimpokea Nyerere. Wale wote pale walioshika nafasi kubwa kubwa, yeye ndio mkubwa wao. Kulikuwa pale na mzee Mshuma Kiate. Tuna historia kubwa. Yuko Sharifu Abdallah Omar Attas. Hawa wawili walikuwa ndo collectors, wanakusanya ushuru. Mzee Kiate ushuru wa samaki, Sharifu Abdallah Attas alikuwa nafaka. Kuna picha nitakurushia nje pale kwa ofisi ya Abdul Sykes pale.
Okay.
Pana siasa pale. Siasa kubwa. Sasa pale Yanga wao wameshika biashara samaki. Unajua hata nyinyi Wanyamwezi, unajua nyinyi Wanyamwezi pale mlikuwa mnauza nini zaidi?
Kweli.
Tumbaku,
Tumbaku, asali
na viazi.
Na viazi.
Na viazi wakilima
Huku Sikonge huku.
Kigamboni. Kwa hapa Dar es Salaam vikitoka Kigamboni. Yaani zamani pale mimi najua vizuri ile soko. Mimi nilikuwa na babu yangu Sheriff Mohamed kutoka Bagamoyo. Ofisi nani banda lake la njiwa lilikuwa nje tu pale ofisi ya Bwana Abdul. Baka hizi kazi ukienda pale unajua ukiwa wale wandegereko unajua wale wafanya biashara kitu gani. Wale Wazarabu hivyo. Ilikuwa hivyo.
Okay.
Sasa hii kuwa Yanga walinasibu kuwa walipigania uhuru inatokana na hii. Lakini hakuna kiongozi yoyote wa Yanga utamkuta kwenye kamati ya siasa ndani ya TANU au ndani ya TAA. Sijui kama umenielewa. Ngoja, ngoja, ngoja. Usifanye haraka.
Okay, sasa.
Hakuna kiongozi yoyote. Kuna picha ninayo mimi. Yuko Hassan Mashakaomo, watu wa Yanga hao. Yuko Mzee Mangara. Akina Mangara wote, Mangara wengi wako mle. Yuko Mohamed Sultan alikuwa alipata kuwa mpaka rais wa tano. Mwenyewe akimuita Mabosti kwa sababu alikuwa mtu akipenda kuvaa vizuri na akimuita Mohamed Mabosti. Kijana yake ni Mohamed Sultan. Hao wote walikuwa, yuko picha Karume kapiga mwaka 48 viongozi wa Young Africans. Lakini hakuna kusema kama hawa walikuwa na nafasi yoyote ndani ya TANU. Kwa labda walifadhili pesa au walikuwa watu harakati. Manake klabu ya Yanga ilikuwa mtaa wa Mafia na Sukuma. Mimi mitaa yangu hiyo bwana, naijua. Na watafanya harakati gani pale? Jambo lenyewe la hatari bwana. Jambo lenyewe la hatari. Mzee Kitwana Kondo Yanga toka wakati huo. Afu na yeye mwenyewe alikuwa special branch. Unajua special branch? Ile idara ya kikachero ya wakoloni.
Okay.
Wao wenyewe wanawachimba TANU.
Okay.
Sasa sema hii akiwa nisemea tu kwa sababu ule msingi wa kuandika historia ya TANU toka mwanzo ulikosewa. Laiti kama ungesemwa kweli hapa kwa kata, ngoja nikwambie. Nimekutajia watu waliochukua kazi. Nimeshakusahau kitu kimoja. Kadi namba 6, kadi namba 6 Dombo Kuchubudoi, kadi namba 5, ila kadi namba 7 ya mzee John Rupia.
Oh, sawa.
Wenye umeona wale watu wenyewe vigogo wale?
Wote hawakuwa sio watu wa soka, sio Simba wala Yanga.
Alisexi Sunderland. Siku moja, mimi nimemsikia siku moja anamwambia marehemu Mashaka Prince, wakimuita Mashaka Prince. Mashaka Prince alikuwa striker mkubwa sana wa Sunderland. Mimi nimemwona toka mimi mdogo, yeye wakati wa kijana anacheza mpira. Alikuwa na kakipata. Namjua vizuri sana na akinijua mimi vizuri sana. Anamwambia Mashaka Prince. Ambaye nyinyi Mashaka nyinyi mnamtaka kunipanga bwana kwenye timu bwana, nyinyi kila siku mnapenda mkono na Sunderland. Mnapenda mkono na governor bwana, mimi mnaniweka nje bwana. Kwa hiyo mwenyewe akipenda Sunderland.
Lakini historia haikuandikwa na ndio leo tunakuwa katika matatizo haya.
Kwa hiyo katika muktadha wa Mzee Sykes kwa namna ya kuwa shabiki wa Simba, kwa hiyo kuna namna Simba inawezekana alikuwa na kiongozi ambaye yuko ndani ya TANU sasa.
Wala usitie hiyo, kwa sababu hiyo haikuwa haipo, jambo hilo halipo. Wala hakuna mtu alikuwa anatizama siasa kwa mtizamo huo.
Lakini katika hilo hilo kuna mjadala ambao inasemwa inatajwa wakoloni kuna kipindi ilifika wakapiga marufuku mikusanyiko kwa maana watu kuanzia 20, na watu wanatoa hoja ya kwamba ndipo sasa viongozi wa TANU kwa maana ya wanasiasa wakaitumia Yanga kwa kipindi kile kama sehemu ya kupenyeza nani zao.
Hakuna huo mwaka 20 hata hiyo African Association yenyewe bado haijaundwa. African Association imekuja mwaka wa 29. Na chanzo chake ilikuwa mwaka 24 alipokuja Dr. Aggrey Kwegi Aggrey hapa, akakutana na Kleist, baba yao kina Abdo. Akaambia nyinyi anzisheni chama cha Afrika hapa, watu wote na wazungu na chama chao, Waaisha na chama chao, Waarabu na chama chao, nyinyi anzisheni. Na ilimchukua miaka 5 kutoka 24 mpaka 29 ndo akaunda chama cha TANU. Yeye Cecil Matola, nani Mzee bin Sudi, Suleiman Majisu, Alipima ndo wakajenga nani, wakaunda chama cha African Association. Na kuna picha siku ya ufunguzi wa jengo.
Okay.
Na hao ndio walijenga lile jengo, ile ofisi ya kwanza ya African Association ilijengwa na ilifunguliwa mwaka 83. Kwenye kitabu cha Abdul Sykes picha imo.
Oh.
Hakuna kitu kama hicho, wanazua tu, hakuna kitu kama hicho. Timu moja tu ya mpira hapa ndio ilijinasibisha na siasa.
Timu gani?
New Strong Team Tabora.
Oh.
Naam, akina Wekela, akina Juma Mrisho. Juma Mrisho alikuwa halfback mzuri sana wakati wa Gossage na timu ya nani ya wakati ule wanacheza Sunlight Cup.
Kivipi yenyewe ilijihusisha sasa?
Wao baada ya kuona kote huko TANU inakwenda mbio, wao wanalegalega, wakasema bwana, watu wa klabu wa mpira wakasema bwana, tumuite Titi Mohamed hapa na Mwalimu Nyerere, siku za mwite mheshimiwa Nyerere, waje hapa.
Yeah.
Wakawaalika na picha ipo, si nzuri, mimi nayo si nzuri, ameita mzee Wekela, si nzuri sana, imechoka. Unamwona Titi kasimama hapa, Nyerere kasimama hapa, usiku tena nje ya klabu ile, anazungumza na wanachama wa klabu ya mpira ile. Ndo kawa msingi wa kuunda chama cha TANU. Unajua Tabora hawakuja kwenye uasisi wa TANU mwaka 54, hawakuleta mtu. Western Province ilikuwa nani Sabani. Kuna mikoa hawakuleta watu. Tabora alikuja mzee Germano Pacha.
Okay.
Lakini Germano Pacha amerudi pale, hakuwa na nguvu ile ambayo ilitakiwa hasa. Unajua Wamanyema wana tatizo moja. Huu ni ukweli. Wamanyema walikuwa wengi. Na Germano Pacha kabila yake ilikuwa kaburi ya Mlulu. Ushasikia kaburi ya Mlulu? Hata kusikia wewe hujapata kusikia.
Ya kweli.
Ala, sisi bwana tutoleta huyu atatuongoza vipi sisi bwana? Sasa ikaanza kuleta matatizo. Wanataka wenyewe Wamanyema waende wao ndio hiyo TANU yao. Ndio akina Wekela wakasimama sasa. Akina Abdalla na Maulidi Kivuruga. Usasikia majina yenyewe Kimanyema hao.
Okay.
Pale ndo sasa hiki sasa hicho kisa nimekieleza kwa kirefu hapa.
Oh, okay.
Lakini ninachotaka kukuambia ni kuwa chama kimoja tu kinaweza kikajisifu kasema sisi ndio tuliweka msingi wa TANU hapa. Ni New Strong Team ya kina Wekela. Lakini hata walioandika historia hawakwenda kumhoji mzee Wekela. Wekela hapa nyumbani kwangu wakija na kiti kile pale kwenye, unaona kile kwenye kona pale. Tunazungumza hapa hours on end. Kila siku ananipa habari mpya. Kila siku. Mpaka siku alipokuwa miaka alipokuwa jela na babu yangu. Mambo sasa akawa ananihadithia nenda jela ilikuwaje.
Inatajwa kwamba watu wamekuwa wakijinasibisha kwamba inawezekana Yanga au Simba zilihusika katika
Hakuna kitu nisikiliza, hakuna kitu Victor, hakuna. Hebu ngoja. Mbona wataje majina kuwa fulani alikuwepo kwenye kamati fulani ya TANU au ya ta. Wataje majina, nani alikuwepo? Mangaratabu. Mangaratabu angeweza kuthubutu, yeye anafanya kazi ya serikali, angeweza kuthubutu kujitokeza kwenye TANU, kazi angekuwa nayo.
Huyo Abdu chupu chupu afukuze kazi ya market master. Ali Sykes wanaunda tano tu, na yeye kwenye zile picha za watu 17 yeye na Tosetewa hawapo, wamekaa pembeni ili wasionekane kama wao waasisi wa tano. Lakini nani Waingereza ndani ya tano mle mle walikuwa na watu wao.
Yanga kujengewa jengo na Karume ilikuwa ni namna ya kuwashukuru.
Mwaka 71, 71 na 50 wapi na wapi. Ile majengo tushapata uhuru sisi, Yanga majengo na Karume kwa sababu ya ule uhusiano. Sema kwamba mwaka 48 Karume kwa Dar es Salaam hapa piga simu, piga picha na kina Hassan Machakaumo na kina mzee Mangara na kina Mohamed Mabosti, Mohamed Sultani. Ule urafiki umetoka huko na wala si katika siasa, katika mpira. Karume akipenda mpira sana. Kule kuna klabu yao. Ndio udugu ule mpaka leo. Ndio tena yeye kisha kwa rais akawajengia jengo lile. Lakini na akasema lazima mimi nitoe wapi pesa? Sana ndio kwa nao chanza jengo. Lakini linasuasua. Akawapa pesa kusema malizeni jengo na nyinyi.
Kwa waliwasaidia wote Simba na Yanga.
Wote wamesaidia.
Oh.
Hawezi kusaidia umoja kwa sababu make mpira ukinoga kwa Yanga ndio mpira utanoga kwa Simba. Siku zile Sunderland. Na ndio akaambia badilisheni na jina hilo, hiyo Sunderland na tusu nini sisi bwana. Ndio ikabadilishwa kwa Simba.
Simba baada ya kuwasaidia sana huko katika
Lakini kama kuwa kuna vyama vya mpira Sunderland au Yanga walikuwa katika mikutano ya harakati za tano zile, mikutano ya siri nyumbani kwa Abdul Sykes ile na Nyerere yupo, kutoka mikakati hiko hakuna, usisikie bwana.
Alikuwa.
Mimi nakwambia cha kweli.
Okay.
Na ukitaka nawe fanya utafiti wako afu lete habari useme kiongozi fulani wa Yanga alikuwepo kwenye kamati fulani, useme hapa.
Okay, sawa. Katika hilo lakini kwa upande wako wewe sasa, hili watu wanalizungumza sana, kitendo ambacho Yanga wamekifanya cha kuchangia pesa katika shughuli za kisiasa.
No.
Kisoka ni sio sawa, ni illegal kwa maana kuhusisha siasa na soka sio sawa. Kwenye hili lakini katika muktadha huo ambao tulikuwa tunauzungumza hapa, Yanga kuchangia katika chama cha siasa shilingi milioni 1, kwa kweli likoje?
Nilijua Victor utakuja na ukorofi wako hapa. Mimi nilijua. Na nilikuwa nakusubiri tulete swala. Sasa bwana, ile swali ukitaka raha yake ile. Wewe usiniulize mimi. Mimi ndio najua. Wewe sasa wewe wafuate CCM bwana. Si wako hapo kwani CCM wako mbali? Si hapo Lumumba amejua hapo.
Wana historia kwa sababu hii inawekwa kihistoria zaidi, na ndio maana wameweka kuichanga.
Ndio sasa kwa wewe kwani wako mbali, si wako hapo Lumumba? Ukipata basi moja tu wewe ushashuka pale, katiza pale. Kwamba bwana wazee tumekuja bwana, huko mjini maneno mengi bwana, hebu tuambieni bwana. Hii vipi hii mnaonaje nyinyi? Mnaona sawa? Alafu wasikize wenyewe watasema nini?
Lakini
Una shida gani? Wala wakufukuzi, wao wanapenda tu. Hasa wakati huu watu wa habari wakaenda kuwauliza, wanapenda sana wao.
Lakini watu wanalizungumza hili kwa sababu Yanga wameweka mchango wao, lakini Simba mchango wao hujaonekana. Inawezekana ndio maana labda tunasema kwamba Yanga kwa sababu amechanga basi ndio maana sasa alikuwa
Nimemsikia mtangazaji yule anasema kuwa wametoa kwa siri. Lakini mambo yao wafanyaki kwa siri hao kwa sababu wanashindana hawa. Labda watatoa, si bado mchango si ndio kwanza umeanza jana, sio? Bado si unaendelea mchango, labda watatoa, tusubiri tusikie.
Eti.
Lakini sasa kama Young Africans wametoa mapesa kama yale, na lazima watoe kitu cha maana bwana, ndio maana wanajivuta nguvu, lazima watoe kitu kinachoeleweka bwana.
Wanafikiria pia
Sasa Yanga si watawazomesa. Hiyo pesa si cha mtoto hiyo, ndio hela kutoa nyinyi, hamwezi kuona aibu nyinyi. Kwanza toka zamani ampendi nyinyi nchi hii. Ndio maana mnatoa pesa kidogo. Sisi tulikuwa tunakujueni nyinyi. Watafanya unazi, watakuwa wana raha. Simba, unajua wao.
Okay, sawa. Mzangu mimi nashukuru sana. Lolote ambalo pia Watanzania wanaokutazama sasa hivi katika hichi ambacho pia historia pia tuweze kuifahamu, kwa sababu kama nilivyokuambia kila mtu anazungumza la kwake pia.
Haya ndio mimi nimeeleza historia kwenye kitabu hichi hapa. Wasoma tuona historia nzima. Na laiti kama ungekwenda kuwauliza hao wenyewe wakati wako hai, wangewaambia kila kitu. Kila kitu wangewaambia. Kila kitu wangewaambia.
Hivi katika kufuatilia kwa upande wako wewe sasa, Mwalimu alikuwa shabiki wa timu gani?
Naam. Wanasema mwalimu akipenda Yanga anasema.
Mwalimu Nyerere.
Akipenda Yanga.
Oh, sawa.
Anasema watu wasema hivyo.
Wanasema hivyo. Na Karume pia hivyo.
Na Karume vile vile. Karume inajulikana.
Yanajulikana.
Mwalimu hakuwa amejitokeza sana katika ushabiki, lakini Karume pale nani siku zile Ilala Stadium akose mechi nyingi akimwalika pale.
Wa soka. Alikuwa anatokea sana.
Akipenda mpira Karume, akipenda sana mpira.
Naam.
Lakini sio kwamba kipindi kile kwamba
Wewe mtu mpaka kajenga klabu ya mpira, wewe unaweza kujenga klabu ya mpira kama upe wewe unachukua unajua mapesa mangapi? Wewe unadhani Yanga wangehangaika sana kujenga jengo lile bwana. Ile wamejenga mara moja tu kwa mapesa waliopewa.
Lakini si wote na Simba, lakini au Simba
Wote wamepewa, wote wamepewa. Lakini Simba alipewa za kumalizia.
Za kumalizia.
Sio akupewa pesa mengi kama pesa, lakini ana haki yake, wale si klabu yake bwana. Lakini alitoa pesa na watu walimshukuru.
Ndio.
Na mimi sikuenda kufungua ile klabu ya Sunderland. Walipiga taarabu pale. Watu wengi tukwenda kusikiliza, ilikuwa 71 nakumbuka.
Kwa kumbe yale majengo yalikamilika kwa wakati mmoja kumbe.
Wakati mmoja. Huku na huku, tu huku na huku.
Hawakutofautiana sana. Walikuwa wanajenga na huku wanajenga.
Hawezi Karume akatoa pesa upande mmoja tu. Hawa viongozi wanataka kuwa karibu ya watu bwana. Ndio.
Mchango wa Simba na Yanga hasa katika na siasa zetu hasa na nguvu ya toka miaka hiyo ukoje hasa kwa upande wako?
Nakwambia hawa hawakuhusika kabisa katika siasa. Hawamo. Lakini sijui kwa nini watu wanaitaka, maana lazima wawepo walipigania uhuru.
Hawamo kabisa. Wawepo watajwe katika historia. Mara wengine wanasema kwamba na vilabu vya timu zingine huko mataifa mengine pia hizi timu zilikuwepo sana hizi kama Makachero labda.
Hakuna kitu kama hicho.
Mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa yote ambayo tumeyazungumza hapa.
Asante bwana, karibu sana.
Na mtazamaji wa Bongo Plus TV, nilikuwa nazungumza na mzee wangu hapa Sheikh Mohamed Said. Tumezungumza mambo mengi sana na kiukweli tumejifunza yaliyo mengi sana. Naambia katika sehemu ya comment pia neno gani, kitu gani ambacho umekifahamu leo ulikuwa ukifahamu na unatamani pia tuje siku nyingine tumuulize kuhusu kitu gani. Yaani wewe katika maoni yako comment hapo chini niambie bana, natamani siku moja mtafute mzee wangu, hebu tuifahamu historia ya jambo fulani. Itakuwa ni nzuri sana kama nikipata maoni yenu katika sehemu ya comment hapa. Mimi naitwa Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV. Asante kwa wakati wako. Bye bye.